Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo nimepata bahati ya kutembelewa na wanawazuoni inshallah, ambao nilipotezana nao kwa muda mrefu kidogo, lakini pia wao wamekuja kuniona kwa sababu mimi ni mwalimu wao na shekhe wao. Kwa hiyo iliwapendeza kwamba waje leo wanitembelee tuzungumze kidogo. Basi mimi nimefurahi. Sheikh Adam huyu alikuwepo hapa miaka 30 iliyopita, leo karudi tena. Imekuwa jambo la kheri sana kwa sisi. Nimefurahi sana kuja kwake na Sheikh Abdurrahmani, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na hawa mimi ninawapenda kwa ajili ya Mungu, lakini ni watu wanaoifanyia kazi dini, yani dini yenyewe wanaitumikia. Sasa mtu akiwa anaitumikia dini ni mtu bora. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mtu mzuri ni yule ambaye anaitumikia Qur'ani, anajifundisha na anaifanyia kazi. Kwa hiyo wao wanafanya kazi, na mimi nimewapa zawadi kidogo ya vijitabu vidogo vidogo ambavyo tuliandika mimi, lakini kuonyesha heshima yangu na furaha yangu kwao, ndio maana nimewapa hivyo vitabu. Sasa vitabu nimeviandika mwenyewe, vimenisumbua kidogo, lakini nimeandika andika hivyo, na vitabu nimeandika vingi kidogo, na sasa hivi naandika kitabu kikisha nitawapa pia mi'atu hadithi li Hasan bin Idi. Nimekusudia kuweka hadithi sahihi tupu humo na makhariji zake na nini, kitakuwa kizuri insha Allah. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa elimu za mashehe zetu, na insha Allah kazi zenyewe ziwe kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Basi bwana, mimi yangu ndo hayo hayo. Mimi kama unavyoniona naitwa Hassan Idi Kiburwa, ni mtoto wa Sheikh Idi bin Hassan Kiburwa, na nilizaliwa hapa hapa Ujiji miaka 61 iliyopita, na nilisomea hapa, baadaye Dar es Salaam, baadaye nikaenda kusomea nje. Kama unavyoona zamani ni mambo ya kukutana kutana. Nimesoma soma vyuo vingi kidogo, lakini mimi huwa naamini elimu ni kwenye kichwa, sio kwenye makaratasi. Kwa hivyo ni mwalimu ndo kazi yangu kubwa nayoifanya, kufundisha watu. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naendelea kuifanya vizuri, pamoja na umri unaendaenda, lakini naifanya vizuri. Hata sasa pale wameniwekea vipindi na vipindi kama vya siku mbili hivi kwa wiki, naendaga pale na nafundisha Alqawaid unafundisha, lakini nafundisha na mantiq pale, na wakati mwingine nafundisha Fathul Muin, waga nafundisha pale. Basi ndio kazi niliyoichagua. Nilijaribu biashara nikashindwa, sikuweza, ikanishinda. Kwa hiyo mimi nafanya kazi ya kufundisha, ni mwalimu, na kwa sasa mimi ni shekhe wa mkoa wa Kigoma, na nashirikiana na viongozi wetu wengi, tunafanya kazi ya pamoja katika kuendesha dini. Kwa hiyo mimi ni shabiki namba moja wa dini hapa Kigoma, ndio shabiki namba moja wa dini. Kwa kweli mimi ninavyoona, siri kubwa ambayo ipo na tofauti baina yetu sisi na watu wa sasa ni ikhlasi kwenye mambo ya dini. Yaani unafanya jambo kwa ajili ya Mungu, kwa hiyo unafanya kwa bidii kubwa. Tofauti na leo mtu anataka afanye, lakini ananufaika vipi, anapata nini, umefahamu? Sasa sisi wakati ukifundisha kwanza, hata mshahara wakati mwingine hamna.
Yaani wanafundisha. Siku hizi kumpata mtu anafundisha bure ni jambo gumu. Yaani, kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi hiyo kwa kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na unaifanya kwa lillahi, kwamba mimi naifanya hii Mungu anilipe. Kwa hiyo najitahidi, unamfundisha mtu mpaka anajua kwamba bwana mimi nitahakikisha anajua, na Mungu anakutilia ile baraka, wanajua. Hii ndio tofauti kubwa sana. Alafu sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa kuangalia adabu za watu, tabia zao, maadili yao. Sisi tumekuzwa kwenye maadili, unafundishwa, unapewa na adabu. Sasa siku hizi adabu ni kitu kidogo sana. Siku hizi mtu akitaka kusoma na anataka asome mambo ya fani fani hivi, ajue kuerabia, ajue kujua mambo ya balagha na nini na nini, hana haja ya mambo mengine. Lakini sisi zamani ukisoma unafundishwa mpaka tasawuf. Kuna vitabu vya tasawuf kabisa, na wewe unasomeshwa ujue tasawuf ni nini, Mungu ni nani, unafahamu kwa nini umwamini Mungu na kwa nini ufanye kazi kwa ajili ya Mungu, kumpenda Mungu ni ndio kufanyaje, ile tahlia wa takhlia, namna gani unakuwa msafi wewe na namna gani unajikwatua na kuwa unajivua gamba, kama wanavyosema siku hizi, kama kujivua gamba unakuwa mtu mpya. Siku hizi elimu zote hizi hawasomeshi. Hata ukifundishwa tauhidi unafundishwa tauhidi ya utatu, sio ile tauhidi yetu wenyewe tuliyozoea. Sasa kuna tauhidi za utatu, kuna mambo makubwa yanayofundishwa siku hizi, utakuta ni mambo ya mijadala, ubishi. Sio ajabu tena kukuta shekhe na shekhe wanatukanana kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao huko. Zamani huwezi kuona hiyo. Ni kimya kabisa kabisa, adabu kubwa. Hata kama wanahtilafiana kwa hapo. Tulikuwa tuna watu wana misimamo ya mwezi miaka mingi bana mpaka uone, lakini wanatukanana, wanaishi vizuri. Kwa hiyo ndio unaona tofauti kubwa. Hata tumesema turudishe. Niliwaambia pale kwenye kituo chetu wasiiti tu Mahadu Mu'min, waite Mahadu Mu'min litarbia wa lilulumi thanawia. Yani lazima kuwepo na kitu cha malezi kwa watu. Tutofautishe kati ya kufuga watu na kuwalea. Yani kuna mambo yanakuwa tofauti. Hawa tunawalea sisi, hatuwafugi. Maana mahitaji ya kufuga ni chakula na nguo na nini. Na mahitaji ya kulea ni mafunzo, unampa mtu namna ya kuishi. Basi ndio tofauti. Maustadhi wetu wa sasa wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wajitahidi kuongeza bidii, lakini watusaidie kutengeneza maadili kwa wanafunzi wapya, kuwapa maadabu. Sababu adabu ndio inawatengeneza wanaweza kuwa viongozi bora. Unaona watu wamepanda daraja kubwa kwa sababu ya adabu tu, sio kwa sababu ya elimu kubwa. Wazee walikuwa na elimu kidogo lakini adabu nyingi, basi wamefika mbali. Sasa la taqulu dhahaba arbabuhum fakulu man dabba ala darbi wasala. Hata sisi tukijifunza tukaenda nao kama wao kadhalika, tutafika huko huko walikofika wale wenyewe. Kwa hiyo walimu wafanye kazi kubwa ya kutufundisha na kutufundishia watoto na nini, kwa sababu hata sisi na wazee wetu tungependa kuona wanaoturithi sasa. Kwa sababu sisi tunaenda kumaliza. Mimi siamini kama nina miaka 10 mbele tena au ngapi, sio rahisi. Lakini tutafurahi tukiona kwamba kazi inashikwa na watu wazuri ambao wanaweza kwenda kufanya. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watusaidie kufundisha watu, naifanye kazi kwa bidii na ikhlasi, na waone kwamba hii ni kazi ya heshima, sio kazi ya kihuni. Ukiwa mwalimu ni kazi ya heshima, sio kazi ya kihuni. Ni kazi ya heshima kwa sababu unafundisha watu kumtambua Mungu na wao wenyewe kujitambua. Hayo ndio.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.